Kitu ile mimi nakumbuka sana ya mama na ninampeanga heshima kama mwanamke ni kwa sababu ile miaka yote tuliishi huko nje na yeye, hakuna siku moja niliona kamzee kana mnyemelea nyemelea ama alikuwa tu yeye ni mama serious, analimia tu watoto wake. Hiyo mimi nakumbukaga tu, hiyo mimi nampatia heshima kama mama ambaye alikuwa wa desturi mzuri sana for many years. Sikuona mimi siku moja. Na kwa hivyo nilikuwa namheshimu sana as a respectable woman ambaye alikuwa mtu anaamini kuwa na desturi mzuri. Na kwa hivyo vile mama ameenda, mimi nimesema aende salama. Watoto wetu tumesema ni Mungu amempumzisha. Alikuwa amepigana na ugonjwa sana kutoka 1982 akiwa na diabetes, akaanza kaendelea, akaanza na kutumia mpaka shindano for many years. Kwa hivyo sasa alikuwa mtu na alikuwa na shida ya roho. Alikuwa sasa vile amepumzika, sisi tumesema Mungu amweke pahali pema peponi, tutakuja kukutana naye. Kwa sababu mimi najua pahali ameenda, ameenda ile pahali inaenda wale watu wazuri. Na mimi pia mimi najua, kwanza mimi najua lazima tutakutana na yeye. Kwa sababu mimi sio mbaya sana. Ikiwa ni kiasi kidogo tu, lakini wanaume hawawezaki kuokoka 100% wanaokoka. Sasa mimi niko hiyo ambaye lazima siku moja tutakutana.